Msemo ya Kenya inasemanga I would rather die than resign. So watu wakitarajia Murkomen na resign, hiyo ni kama ni ndoto ya mchana. Nasema hiyo ni ndoto ya mchana. Kama hajashtakiwa kwa koti, hajashikwa, haezi resign. Haya, mada na mambo ya gavana ya Nairobi. Shida ya Nairobi ni moja, ukabila. Tunachagua mtu ati juu ni kabila yetu, kumbe mtu mwenye tunachagua ni burukenge, hakuna kazi anaenda kutufanyia.
Yui.
Sawa, hiyo tunaanza, charity begins at home.
Yes.
Tunaanza na hapa penye nimesimama hapa, munachagua kiongozi juu ni kabila yenu.
Haya, usimame vizuri kidogo basi.
Sawa, lakini kazi inafanyika hii Nairobi, tunasema afadhali ipatiwe serikali kuu ifanye hiyo kazi, ipange Nairobi.
Wenda Kongo. Mtu wa Kongo anaongea vitu za Kenya hadi.
Kongo, sawa, tutaenda tu Kongo. Mimi ni Mkongo.
Umejua kweli kuongea ni ngumu.
Sawa, Mr. Speaker, hii gavana Nairobi lazima tuachie serikali. Juu kama Sakaja tulimpatia kazi, kazi amefanya tu yenye tunaweza mpongeza ni kupatia watoto chakula kwa shule, hiyo tu. Lakini hii kazi ingine takataka ameshindwa. Haya, Mr. Speaker, na mambo na hii ya Linda Mwananchi. Mr. Raymond, Kenya ni nchi huru, Kenya iko na demokrasia. Wacha hao watu wa one term waende Kisumu wauze sera zao za one term, usiwazuie, wako na uhuru. Hata Mr. President anajua hiyo. Wakati alikuwa kama naibu wa rais, si alikuwa anapiga sera zake kwa kanisa akidanganya mapasta, si alipatiwa hiyo chance? Kwa nini saa hii anataka kuzuia Linda Mwananchi wasifanye siasa zao? Awapatie. Raymond, tafadhali usiite magoons. Kila mtu ni mwanaume, wakipatana na wanaume wenzao huko wapigane, hiyo ni shida yao, lakini wewe Raymond usijiingize hapo. Asante sana Mr. Speaker.